Ila hadi sasa tunaomba changamoto yetu Mheshimiwa Rais na baadhi ya viongozi wake watusaidie ili tujue tunafika vipi, kwa sababu kutokana na hali hadi sasa leo ni ya tatu, kwa kweli hatujaweza kufanya lolote lile kwa sababu ni hali ngumu. Ukilipisha kama gari Town Ice tu hadi sasa hivi ni shilingi 82,000 kwa sehemu moja tu, 84 kwa sehemu moja tu. Kwa hiyo sehemu nyingine zilizobakia pia ulipe tena. Kwa hiyo nahisi si rahisi kama wawekezaji au wafanyabiashara wanaoleta biashara kwa sisi ambao tunatoa kama watakuwa watasubutu kuzileta hivyo.
Kwa hiyo tunaomba hili jambo hebu liangaliwe kwa jicho jingine, lifanyiwe kazi, wakae baina ya wadau hawa wawekezaji na hao Zanzibar Port, ili liwekwe sawa ili jambo na wadau wengine, ili hii kazi iende sawa. Leo kwa sasa hivi bandari inavyoelekana pale, mpaka sasa hivi maisha ya wanyonge yatazidi kuwa magumu, kwa sababu tarifu zenyewe kwanza wamezipandisha sana sana sana, na kitu kama hichi at least kwa tupandishiwe kidogo kidogo, mambo yeke sawa kidogo kidogo. Na muhimu, mimi nadhani wangewekeza zaidi kwenye huduma, waweke huduma, waweke sawa kila kitu, huduma zote zitafanyika vizuri. Baadaye mtu hatona tabu kulipia ile huduma anayopata, kwa sababu kitu chochote service ndo muhimu. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali yetu tukufu, tunamwomba rais wetu, yeye ndo kimbilio letu, kwa sababu yeye ndo kiongozi wetu, aliangalie hili jambo, au iko haja kukaa wadau na hili suala kuliangalia jinsi ya kuliendesha. Lakini kwa hivi tunavyokwenda sasa hivi na lilivyoanzia sasa hivi, kusema kweli linakwenda, naona ni vigumu sana kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu mfanyabiashara hatoathirika kwa kweli, kwa sababu yeye chochote kile ataongeza kwenye mambo yake yeye, lakini mnyonge ndo atakayeumia na hii hali inayokwenda sasa hivi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iliangalie hili swala na jinsi ya kulirekebisha haya mambo, ili kazi ziende kwa haraka, kila mmoja aweze kufanya upande wake.
Sisi tunataka kwenda kwa mkurugenzi ili kupata mwongozo vipi tunafanya ili jambo. Tuna tatizo kwa sababu ni jambo ambalo la maendeleo, na mashallah rais wetu huyu yuko vizuri, Allah amlipe kheri katika jambo hili, ni ile jitihada yake inaonekana. Omba rais awe anataka ushauri kwa watu wake, ni jambo hilo litakuwa natupelekea katika nchi yetu kwa vizuri.
Sisi wanawake hatuna kazi, kazi yetu ni kujiendeleza wenyewe kimaisha. Tunakuja huku bandarini tunajituma ili tupate riski tukale na watoto wetu. Kwa hiyo hii changamoto iliyotokea toka juzi hatukufanya kazi, basi tumepata wakati mgumu kimaisha yetu. Kwa hiyo tunamuomba Rais akitusikia sisi malalamiko yetu ya bei ilivyoongezwa, kwa sababu kuna mbatata, kuna tungule. Sasa hivyo vitu haviwezi kukaa siku mbili au tatu bandarini, vitaoza. Alafu at least bei imekuwa kubwa. Alafu vikitolewa, je, hawa wafanyabiashara wa nje wadogo wadogo wao watauza bei gani ili wasiwakwaze wananchi? Kwa hiyo mimi ninamuomba rais wetu mzuri mpendwa, ajalie au atuombee hili swala kwa hawa wawekezaji, aende akae nao azungumzie, at least atupunguzie kidogo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.